Tunashukuru sana. Kwanza Profesa, tunaomba uweze kujitambulisha ili watazamaji wetu waweze kukutambua ni nani, alafu tutaendelea.
Asante, naitwa Prof Edda Tandi Lwoga, ni kaimu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE.
Profesa, tukiwa tunaelekea kwenye muhula wa kwanza wa masomo, na mpaka sasa labda ni wanafunzi wangapi ambao wameshachaguliwa kujiunga na chuo cha elimu ya biashara, lakini ni kozi zipi ambazo zinatolewa in general kuanzia ngazi ya cheti mpaka masters?
Yeah, labda tu ningeelezea chuo cha elimu ya biashara kina kampasi 4. Tupo Dar es Salaam, tuko makao makuu ya nchi Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na katika mwaka huu wa masomo sisi tunatoa masomo kuanzia level ya cheti, diploma, degree ya kwanza yani bachelor degree pamoja na masters. Na katika mwaka huu wa masomo sisi tumejiwekeza zaidi kutoa elimu ya biashara. Kwa hiyo tuna masomo ya manunuzi na ugavi, masomo ya elimu ya masoko, masomo ya tehama, lakini pia masomo ya business administration, yani usimamizi wa biashara, lakini pia tunatoa pia masomo kuhusiana na rasilimali watu, na tuna unique program ambayo inajikita kwenye metrology and standardization, yani vipimo na viwango. Na katika kozi zetu zote hizi kwa mwaka huu wa masomo tumepata takriban waliodahiliwa ni 19,000 wanafunzi. Kwa hiyo nawahimiza kwamba karibuni sana na tunawakaribisha sana kuja CBE kuja kuanza elimu ya biashara.
Profesa, tunajua kwamba CBE imekuwa ikiendesha mikutano ya kitaaluma ya kimataifa na mwaka huu mkutano utafanyika hapa Dodoma. Tueleze mwaka huu mkutano huo utakuwa ni wa namna gani?
Na nashukuru sana mwaka huu sisi waga tunafanya kongamano la kimataifa kila mwaka Novemba, na mwaka huu itakuwa ni kongamano la 4 la kimataifa ambao linaangalia biashara na uwekezaji katika kuboresha na kuchangia katika uchumi endelevu hapa nchini kwetu Tanzania na nchi nyingine. Mwaka huu kongamano litafanyika tarehe 21 na 22, na ningependa kuambia umma kwamba tunashukuru mgeni rasmi atakuwa Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hivyo nawakaribisha wanataaluma wa Tanzania wote pamoja na wafanyabiashara na wajasiriamali kuja kuhudhuria lile kongamano ili kuweza kujifunza chuo chao cha CBE kwanza kimefanya tafiti gani, lakini pamoja na watafiti wengine kutoka ndani na nje ya Tanzania katika ile eneo la kuboresha biashara na uwekezaji ili kuweza kuchangia na kukuza uchumi endelevu hapa nchini kwetu Tanzania.
Prof, ungependa kuambia nini wale ambao bado hawajawasilisha pepa zao, kwa sababu muda na hakika unakaribia kuisha, ungekuwa na ujumbe gani kwao kwa ajili ya kuwasilisha pepa zao?
Nawahimiza sana kukamilisha, na sasa hivi kila kitu tunatumia mtandao. Ukienda kwenye website yetu www.cbe.ac.tz wanaweza kusubmit, lakini hata na wale ambao wangependa kuja kuhudhuria ili kongamano tunawakaribisha sana waende kwenye website yetu, watapata taratibu zote za kujiunga. Lakini pia tutakuwa, hata kama mtu hawezi kuja Dodoma, ile kongamano linafanyikia Treasury Square hapa Dodoma. Kama hutaweza kuja, tutakuwa pia tunapatikana online, kwa unaweza ukajisajili kuja physically Dodoma au kuhudhuria ile kongamano kwa njia ya mtandao.
Kwa kipindi chote ambacho CBE imekuwa ikiendesha mikutano hii ya kitaaluma, ni impact gani ambayo unaiona kwenye jamii na kwa chuo kwa ujumla?
Nakushukuru sana. Sisi kila mwaka na kila mwaka tukifanya waga tunawasilisha tafiti zaidi ya 100 ambazo nyingine zinatoka ndani ya CBE na nje ya CBE. Na hizi tafiti tumekuwa pia baada hapo tunatengeneza policy brief. Yaani inakuwa ni kama summary za kisera na tunawasilisha kwenye wizara na taasisi husika kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini hizi tafiti zetu zimekuwa zinachangia sana kwenye masuala ya kisera, lakini pia tunawaalikaga wajasiriamali na wafanyabiashara kwa wanaweza kuona masuluhisho mbalimbali kutokana na mazingira ya biashara na uwekezaji yanavyoendelea nchini. Kwa hivyo tunaamini kwamba hizi tafiti zetu zimekuwa zinasaidia sana umma kuelimisha, kuonyesha kama kuna changamoto yote jinsi ya kuitatua ile changamoto, lakini vitu gani vifanyike katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini kwetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na kitu kizuri pia sisi kwenye hili kongamano waga tunawasilisha kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata yule mjasiriamali au mfanyabiashara akija ataweza kuelewa kwamba vitu gani ambavyo tumevifanyia tafiti, na yeye akitoka pale aweze kwenda kutumia matokeo ya tafiti zetu katika kuboresha biashara yake. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Yeah. Tunashukuru sana Profesa kwa kutupa muda wako, tunathamini sana, kwa ni heshima kubwa. Nashukuru sana, asante sana.
Asante, nashukuru. Haya.